Yeah, welcome back again to DNTV. Kenyans, as you approach 2027 general election, politics is getting more and more interesting, my people. Now, as we talk, Rigathi Gachagua, that is the former deputy president, my people, sai ako in a tour pale Western Region, my people. Watu wengi, they did not expect that former deputy president Rigathi Gachagua anaweza tembea pale Western because walikuwa wanasema eti yo sama Rigathi Gachagua anachukiwa na watu wa Western, oh, Rigathi Gachagua akienda pale Western atatumiwa magoons ama afukuzwe na wananchi wa huko, my people, lakini it's unbelievable. Sahi Rigathi Gachagua ako in a tour pale Western, my people, in order aweze kwenda 45 days without mtu aimuona tena kwa politics za Kenya, my people, in those 45 days ka holiday, my people. So guys, mambo imeweza kuchemka pale kwa UDA, wameanza kupanic already because yesterday Kimani Ichung'wah, that is the MP of Kikuyu, aliweza kudeliver a speech na ambayo inaonyeshana kuwa vile UDA wanaonanga Uhuru Muigai Kenyatta, wanaona former deputy president Rigathi Gachagua, my people. Before we continue, subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below, au sio? Yeah. Yeah, my people, hope manze tusha subscribe in order manze tusiweze kufikisha hata kama ni 5K subscribers within this year of 2026, au sio? Yeah, your support manze will matter so much. So Kenyans, nilikuwa nasema that one time sahi nimeona ni kama imekuwa unstoppable. Why? Rigathi Gachagua aliweza kwenda pale Western Region, my people, na aliweza kuland in Kisumu Airport, na hakuna gunani mmoja aliweza kuonekana ati akikuja kuvuruga Rigathi Gachagua, my people. So nasema hivi, before 2027 ifike, my people, kwa sababu saa hii koti ni kama ilifanya Rigathi Gachagua hata wifi tena kwa pale in 2027 hata wifi, my people, kwa sababu alishaimpeachiwa. So saa hii the peoples of Western wanaona Natembeya anaweza ingia hapo, Sifuna anaweza ingia hapo. Kama unakumbuka vizuri, George Natembeya, that is the governor of Trans Nzoia County, alikuwa na claim that he cannot support Rigathi Gachagua kama ni yeye atakuwa kwa ballot box pale hivyo 2027 wakishindana na William Samoei Ruto, my people. Lakini saa hii kwa sababu Rigathi Gachagua ndio hiyo ashaimpeachiwa na High Court imruhusu tena aweze kuvie tena, my people. So saa hii wanaweza msupport, one time is unstoppable. Wakichukua Kalonzo Musyoka, wachukue Alfred Matiang'i, my people, pale hivyo wachukue Edwin Sifuna aweze kurepresent Waluhya Nation na George Natembeya hapo, my people, washachukua watu wa Western. Shida ni pale Kisumu because the peoples of Kisumu wanafuata sana this broad based government, my people, wanafuata sana Oburu Odinga, wanasema ndio sijui Oburu Odinga kwa sababu alikuwa ndugu ya baba, tutamsupport, my people, lakini hii yote ni propaganda, hawajui vile wanadanganya na Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. So yesterday Kimani Ichung'wah, that is the MP of Kikuyu, aliweza kudeliver a shocking speech to Kenyans, my people, hadi Wakikuyu wakashindwa, kwani huyu Kimani Ichung'wah alipatiwa nini, my people? And let me tell you, Kimani Ichung'wah before 2027 ifike, my people, anaweza rukwa na Mr. Excellency William Samoei Ruto ama afanyiwe mabaya, my people, in order kusemekana ati yo Rigathi Gachagua ni nini. Yesterday ni yeah, last week, my people, sorry, last week Rigathi Gachagua alikuwa na claim that yo sijui Rachel Wandeto aliweza kufanyiwa mabaya na serikali in order aweze kublame ati Rigathi Gachagua. No, next kulikuwa this body who called Ngaruiya Junior, anakuanga msanii pale hivyo, lakini ana support UDA, anaitangwa Ngaruiya Junior. Ndio Rigathi Gachagua alikuwa ana allegedly claimed that ati yo that guy ni alikuwa next in order ati watu waanze kusema Rigathi Gachagua ni ameinfluence Ngaruiya Junior aweze kupigwa na wananchi, my people, lakini mambo ikajulikana na mambo ikaendelea hivyo hivyo, my people. Let's check this video of Kimani Ichung'wah tusikie vile alikuwa anasema huko hivyo Kikuyu, my people, kwa sababu this guy manze nakuanga tu ai huwa ni bambi, my people, kuongea tu kweli, au sio? Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Let's check this video of Kimani Ichung'wah, my people, in order tuweze kuelewa sisi wote, au sio? Yeah.
Tough in the country. Ndio mimi nasikia Savula mkiongea mambo ya Uhuru Kenyatta, nyinyi ndio mnaongea mambo ya Uhuru Kenyatta hapa. Huyo sisi tulisonga na tukasahau. Hao wako wanajiita disunited opposition. Ati sasa wamepangana, ati mwalimu wao, project manager wao wa kuwapanga ni Uhuru Kenyatta. I want to tell you, my dear brothers, if you want to be in government, if you want to be an alternative government, Have your own policy proposals to sell to the people of Kenya. But if you will depend on Uhuru Kenyatta to organize you, Uhuru Kenyatta could not organize himself. He could not even campaign for himself. He depended on William Ruto to campaign for him. Uhuru Kenyatta could not run a government for 10 years. He left this country in squalor. He left our economy in the doldrums. It has taken William Ruto 3.5 years to put our economy back on track from where Uhuru Kenyatta left it. Mimi nakumbuka ile uchungu tulikuwa naye na ile serikali ndugu yangu Uhuru Kenyatta aliongoza. Na sasa ati huyo ndiye anataka asomee William Ruto, amwambie vile atapanga ama vile yeye atapanga upinzani ati ya kuondoa William Ruto. Uhuru Kenyatta, you had your time. Keep your peace. And we do not say you do not speak. You can speak, but speak unity. Speak how you will organize the people of Kenya to speak together in unity, not how you will disunite the people of Kenya, dividing them along ethnic lines, using your proteges, using your projects, and those projects will go nowhere, my brother. Kweli si kweli? Si Uhuru Kenyatta amesahau yeye alikuwa project ya Moi 2002? Project ya Moi ilifaulu haikufaulu? Si ilianguka? Si alikuwa ni project ya Moi akaanguka? Wakati alishikana na William Ruto 2013 ndio akafaulu akakuwa rais. Kweli si kweli? Huyo Uhuru Kenyatta 2022 akashika mzee ambaye tunamuenzi, marehemu Baba Raila Amolo Odinga, akamwambia usijali, mimi niko na system, niko na deep state, tukiwa na Matiang'i hapa tutakufanya rais. Wakatumia kampeni ya mzee Raila Odinga kupora pesa ya serikali ati inatumika kwa kampeni, na hakuna pesa iliwafikia nyinyi kwa kampeni ya Raila Odinga. Kweli si kweli? Sasa huyo ndio leo ati anaambia yule mkabila na hao watu wengine confused, ati atawapanga, ati wafanye Ruto one term, ati wazunguke Kenya wakitukana William Ruto, ati kesho waje hapa magharibi watukane Wetangula, watukane Musalia, watukane William Ruto, watukane Kithure Kindiki, mimi waniite sijui nani, ati mtawa.
Yeah, and so Kenyans, Mr. Excellency William Samoei Ruto akiendelea na hiyo strategy yake ati sijui anaenda kuchukua watu wa broad based government ati kama Oburu Odinga. You know, if you can remember very well, Oburu Odinga, that is the party leader of ODM party, aliweza kuclaim that in order to support Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2027, the ODM party, they must be given the running mate seat, my people. Lakini sasa my people, tunaona ni kama the ODM broad based wanaona wako karibu kurukwa, kwa sababu the other day tulikuwa tunasikia Ruth Odinga akisema ODM waweze kuungana wote. Edwin Sifuna, Linda Mwananchi, wote waweze kuungana, my people, in order waweze kwenda in one thing. Hadi vile wanasema the running mate wanaweza kuwa the presidential, my people, lakini Oburu Odinga sasa kwa mfuko, Gladys Wanga amewekwa kwa mfuko, my people, wakuwa na Junet. Vile tu Rigathi Gachagua alikuwa anasema ODM amenunuliwa, my people, ndivyo tu mambo iliweza kutokea. You know, these guys somehow are truthful man, hata kama watu mpendi, lakini we usually support him kwa sababu anakuanga wa one time, my people. Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below.